Bwana, mambo ni vipi mtazamaji Bona TV? Na imani uko fresh, uko good kabisa. Mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia mitandao yangu ya kijamii. Lakini nikwambie this time for Bona Story. Na katika Bona Story leo, story ambayo ninayo ni kuhusiana na mwanadada Tanasha na sakata zima la mtu mzima Mwijaku. Unajua kina nini kinaendelea? Tuanze tukaangalie funny clip of then we coming back to get to the start this story. Au sio? Bwana, kama nilivyokuambia story ya leo inamhusu mwanadada Tanasha na hususan issue nzima ambayo inamkabili mtu mzima Mwijaku ya kusema yule mtoto wa Tanasha kwamba ni wa kwake. Na nikukumbushe tu siku za nyuma hapa kwamba mtu mzima Mwijaku aliweza kuwaita waandishi wa habari wote ambao wapo hapa Dar es Salaam na kufanya nao maneno, kuzungumza maneno baadhi na kuclear vile vitu ambavyo vyote ambavyo vilikuwa vinasemekana kwenye mitandao ya kijamii, watu kama hawana uhakika navyo. Sasa mtu mzima Mwijaku akaona bora waite waandishi ili apate kuongea yeye mwenyewe kwa mdomo wake na nini na nini kipo vipi na vipi. Hii issue ya mtu mzima Mwijaku kusema kwamba yule mtoto wa Tanasha ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, yule ambaye babake mzazi ni Diamond Platnumz, kuhusiana na kusema kwamba yule mtoto ni wa kwake. Sasa hii kauli baada ya mwanadada Tanasha kuisikia, kama alionekana kuto kuipenda au kuto kuifurahia hivi, na baada ya muda kuonekana Mwijaku kila interview akiongea hivi akisema hivyo kwamba yule mtoto wa Tanasha ni wa kwake. Sasa Tanasha baada ya kuzisikia hizo scandal na maneno kama hayo, ikaonekana kama kuto kufurahi na kutuma majibu au alitoa kama onyo kupitia mitandao hii ya kijamii Instagram na vitu kama hivyo. Kuna ujumbe ambao aliutuma, alimjibu mtu mmoja wapo kuhusiana na issue nzima ya Mwijaku, lakini na imani Mwijaku akaweza kuona ile majibu ya Tanasha baada ya kuonesha kwamba kuto kupenda kabisa. Sasa Mwijaku akaona kama sio kitu kizuri, akaamua kuita waandishi wa habari, na baada ya kuita waandishi wa habari aliwachana ukweli kwamba kweli yule mtoto wa Tanasha sio wa kwake, ila alikuwa anasema vile kwa sababu yeye Mwijaku ni mtu wa Kigoma, na ukiangalia baba mzazi wa yule mtoto ambaye anajulikana na Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma pia. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa anasema vile kwa kimila, yani tukije kwa kimila inamaanisha kwamba yule mtoto wa Diamond ni mtoto wa Mwijaku kwa sababu wote ni kabila moja, lakini kiukweli yule mtoto wa Tanasha sio wa kwake, yani kabisa, ni kama damu, unaelewa? Baada ya kuona hivyo, mwanadada Tanasha akafanya interview siku ya jana na mtu mzima Willy Tuva kutokea kule kule Kenya. Kuna media fulani hivi ya radio ambapo kuna kipindi ambacho alifanya mahojiano na mwanadada Tanasha akafunguka issue nzima ambavyo aliweza kusikia Mwijaku akiongea hivyo, na baada ya Mwijaku kuomba msamaha alituweka wazi, je, amemsamehe au imekuwaje? Unaweza kusikiliza hii interview ilivyokuwa.
Ali make claims ambazo watu wengi walizichukua vibaya, na yeye mwenyewe alijitokeza aka apologize akasema anakuomba msamaha, hakumaanisha alichokisema. Umemsamehe?
Me, as long as una realize kwamba umefanya makosa na unaomba msamaha, I believe everybody deserves forgiveness. Kwa hivyo nitamsamehe. I'm glad that he took that initiative because nilifile a court case. I sent him a demand letter. We sent him a demand letter, me and the father of my child. And we were about to sue him. So we took it very seriously because it's very wrong to come and claim another man's child. And a woman you've never met, never spoken to in your life, you come and claim that person's son for kiki, for stupid clout, you know? So I felt like justice needed to be served. But vile ameomba msamehe, I forgive him.
Naam, kwa majibu ambayo ameongea mwanadada Tanasha unaweza ukaelewa kabisa kwamba kwenye swala hilo hakusika yeye mwenyewe Tanasha, hata baba mzazi pia wa Naseeb Junior, namaanisha Diamond Platnumz hapa alihusika kuweka sawa kabisa kuhusiana na haya maneno ambayo alikuwa anaendelea kuyasema Mwijaku. Sasa inamaanisha kama kuna baadhi ya warning ambazo zilifika kabisa kwa Mwijaku, Mwijaku akaona this is not right, na mpaka kufikia hatua ya kuita waandishi wa habari na kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Mwanadada Tanasha imeonekana kwamba hawana ugomvi ambao kuleta kutokuelewana baina yake yeye na mzazi mwenza ambaye Diamond Platnumz, lakini kwenye masuala ya kulea watoto na vitu hivyo kuweka sawa wako pamoja. Lakini pia hakuishia hapo hapo kwenye issue ya Mwijaku, alitusanua pia kuhusiana na issue nzima baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Mwanadada tunakumbuka alirudi Kenya, lakini kitu ambacho kilileta sintofahamu hata kwa mashabiki, aliwa-unfollow WCB nzima, yani ile inamaanisha familia ya WCB nzima kupitia Instagram page yake aliwa-unfollow. Na kama nikukumbushe, Lava Lava pia alishawahi kuimba yeye baada ya kuachana na Dangote ametoa unfollow wote. Sasa mwanadada Tanasha alijibu hii kupitia hiyo hiyo interview ambayo alifanya na Willy Tuva kule Kenya. Msikilize hapa.
Unajua mimi niko na weakness ya kureact saa zingine. It's one of my weaknesses.
I felt like at the moment, because you know I'm on Instagram, tuko kwenye social media, that's what's helping me earn my coins. It's digital platforms. And I felt that I'll be spending a lot of my time there. So when I follow all these people, nitakuwa na constant reminder of what I was going through. Right now I've healed. By the way, me and the father of my son, we're okay. We're in talking terms. We're not enemies. Tuko sawa. We're in communication for our son, and I respect him very much and everyone that he works with. Ili at that specific time, you know, when you're going through a breakup, you know how you're going through a heartbreak, you're going through pain. So I felt that what will help me ease the pain ni kuwa unfollow ili nisione constantly what is happening. Yeah.
Ni vitu kama hivyo hata wewe bwana, na inasemekana pia watu wengi sana pindi wanapokuwa wanaachana na mtu fulani anakuwa anaogopa zile issue kwamba bado still kuona vitu vyake. Wengine wanakuaga hata kama bakia na nguo nini, anachoma picha, anachoma. Kwa hiyo imeonekana hata kwa mwanadada Tanasha hakupenda hichi kitu kitokee, ndio maana ikafikia sababu ya kuwa unfollow familia nzima, kwamba baada ya kuachana na Diamond alikuwa hataki kuona kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo ndio sababu ambayo ametuweka wazi kupitia hayo mahojiano. Na imani kwa siku ya leo tutakuwa tumemalizana hivi kwenye bonus story. I go by the name Twitch Jeff Jerry, yani inamaanisha Twitch_Jeff_Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu, behind the camera Medi. Kwa leo tumemaliza hivi. I think kesho nitakuwa na kitu kingine. Alikuwa ni mwanadada Tanasha. Kesho tena.